Ijumaa nzuri kabisa tarehe 21 mwezi wa 8 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa inayosema mastaa Simba kuchunguzwa. Ni kuhusiana na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Mo asema klabu zilizoendelea Afrika zimekuwa zikifanya vyema kutokana na kuwa makini. Kapombe atema cheche. Na habari nyingine nasema Sarpong Mwangola kutua Yanga namna hii. Prince Dube kuanza na Namungo FC. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru Vijijini. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema CCM yateua wanamichezo na wasanii kugombea ubunge. Wamo Tarimba, Sanga, wana FA na Babu Tale. Na habari nyingine nasema chama hatua da kuibuka Simba Day. Luis Miquissone kaenda kuoa kwao. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Yanga yamtambulisha Senzo. Kisa usaliti wa Rei, Chuchu Hans kuja na tamthilia yenye mkasa huo. Gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema mapokezi ya Kisinda Mukoko gumzo, huku ikionekana Engineer Hersi Said akibebwa juu juu kama mfalme na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Wenger ajuta kumuuza Gnabry. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars kuanza ugenini kufuzu AFCON 2021. Liverpool kuanza na Leeds EPL. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Senzo aweka wazi kilichomkimbiza Simba. Azungumzia mkataba wa Luis. Kisinda na Tonombe wapokelewa kifalme. CEO mpya Simba mbioni kutangazwa. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema sakata la bondia Tanzania kukwama Istanbul lashughulikiwa. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema Wakongo Sarpong waipa mzuka Yanga. Nyota 7 wampa Sven mfumo mpya. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema walevi kubanwa Simba. Mapokezi mapro Yanga usipime. Tanzania kuivaa Tunisia Novemba. Liverpool kuanza msimu na Leeds United. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Habari Leo. Mashabiki ligi ya mabingwa Ulaya kuzawadiwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya tetema da. Mo Diamond watikisa. Senzo atambulishwa. Bosi Simba amchambua akianika mazito. Mukoko Kisinda watua na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Lewandowski na rekodi UEFA. Nasema hapa kifalme wakimwonesha Hersi Said akiwa amekalishwa kwenye kiti amebebwa juu juu kama mfalme. Hilo ni gazeti la Nipashe. Mapokezi ya Mukoko na Tuisila. Gazeti Mtanzania lenyewe napambwa na habari kubwa inayosema mapokezi ya Tuisila Tonombe acha kabisa. Monalisa wakumbusha waigizaji. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Mo Dewji awatangazia vita wavivu walevi Simba. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema kwani sisi na wao lini? Yanga yashusha makocha wawili, mastaa watano. Wakongo wafunga airport Msimbazi. Na habari nyingine nasema Mugalu Onyango moto kweli kweli. Dewji amaliza ubishi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Koeman ampigia magoti Messi. Na fainali leo Inter versus Sevilla saa 4 kamili usiku. Una ukurasa wa mbele wa gazeti hili na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa unaosema mziki mnene, Liverpool kuanza na visiki England. Tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 5, Chelsea ijaribu bahati yake kwa Thiago Silva. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema mapokezi ya Tuisila Tonombe kufuru. Mamia wa Afrika kuwapokea uwanja wa ndege. Hersi abebwa juu juu kwenye kiti cha kifalme. Na habari nyingine nasema kocha Yanga asema kwa Bwalya Simba wamepata mwamba. Urafiki wa Morrison Mkude wazua jambo Simba. Na habari nyingine nasema hatimaye bosi Senzo atambulishwa rasmi Yanga. Shigongo FA waula kuwania ubunge CCM. Na Simba yafungukia bilioni 1 za kumuuza Konde Boy. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa unasema kumekucha Premier League, ratiba ya toka Man United City wawekwa benchi. Ratiba ya Premier League 2020-2021 iko ndani ya gazeti hili, utaweza kuisoma ukishanunua gazeti lako hili la Championi Ijumaa. Arsenal wapewa wageni Chelsea versus Liverpool mapema tu. Real Madrid wamgeukia Lukaku. Na habari nyingine nasema Europa, fainali ya Inter Sevilla moto utawaka leo. Hili ni gazeti la Championi likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti ya michezo kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa 8 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.